Kwa nini umevunja picha yetu?
Unalalama mimi kuvunja hiyo picha? Wewe umevunja moyo wangu mara ngapi? Nyumba ina vyumba vingi, unaweza ukaenda.
Hiki ni chumba changu cha ndoa. Na wewe ni mke wangu Fifi. Siwezi kwenda kulala nje.
Ezrah, toka, nataka nilale.
Unataka talaka? Fifi, nakuuliza, unataka tuachane?
Umewahi kunipenda? Nakuuliza Ezrah. Umewahi kunipenda hata mara moja tu? Moja.
Nakupenda sana Fifi. Nakupenda mno. Tatizo lilokuwepo kati yetu hapa kwamba sijawahi kufikia kiwango cha matarajio ya mapenzi kwako. Lakini mbona najitahidi? Najitahidi kuonesha kuwa nakupenda. Ndio maana nilikuoa. Na ndio maana nilifurahi sana pindi ambapo ulibeba mtoto wetu tumboni mwako. Sijawahi kukuumiza kwa makusudi. Hata kuharibika kwa ujauzito sio kosa langu, ni kosa la Emily. Kuhusu Sara sijawahi kukudanganya kitu chochote kile. Na unajua hisia zangu kwa Sara. Nilikuchagua wewe kuwa mke wangu kwa maisha yangu yote. Usinielewe kwa vibaya. Mimi sikukuchagua kwa sababu hiyo.
Ezrah, kwa nini? Kwa nini uliamua kunioa mimi ila hali bado unampenda Sara? Ni kwa sababu ya baba, si ndio?
Sara anaumwa. Sara anaishi na virusi vya ukimwi. Lakini usinielewe vibaya. Sikukuchagua wewe kwa sababu Sara anaumwa. Ila Fifi, nilikuchagua wewe kwa sababu wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Na si kwa sababu hiyo tu, ila ni kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye akili sana Fifi. Mapenzi yako yananibadilisha kila siku. Najifunza kukupenda. Nitakuwa unavyotaka.
I'm sorry. Utatumia chumba cha wageni leo. Nahitaji kumwenyewe. Nenda.